الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fadhila zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukutanisha hapa katika mji huu wa Likoni hapa Gombani. Kwa hakika mwanadamu unaweza ukapanga ukataka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka lake basi linakuwa. Sikudhania pia kama saa hizi naweza kuwa hapa kwa namna ya vile nilivyokusudia na ratiba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma yake katika yale anayoyapangilia. Nimefurahi kupata mwaliko huu na mapokezi haya, na pia kudhaniwa vizuri hivi, lakini nakariri kusema sio shekhe kama ambavyo wasfu huwa wasemwa hivyo, na wala hatuna fadhila yoyote juu yenu, na fadhila zote ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Sijui nizungumze nini kwa hakika, sababu naona kama nimefilisika katika masiku haya, nimezungumza sana kwa kama vile nimefilisika, lakini hatuwezi kukosa la kusema, sababu watu wamefika na watu wanataraji waweza wakapata jipya, lakini hakutokuwa na jipya, ni yale yale tu. Sidhani kama kuna jambo jipya hamjawahi kusikia toka mzaliwe mpaka leo. Mimi katika wakati huu nanyi nitaendelea bado kugusia upande wa da'wa salafia. Da'wa salafia ni da'wa ambayo yawaita watu na kuwalingania watu katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika mwenendo wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu ta'ala anhum. Yawaita watu wafuate al-Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa as-salaf. Da'wa salafia inawataka watu wapokee mafunzo yao ya dini yao kutoka kwenye al-Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa salaf, iwe ni sunna al-qawliya, iwe ni sunna al-fi'liya, maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, iwe Ni sunna at-tarkiya, kwa maana yale ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha, masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam waliacha ala dawam, hata kama yanaweza kuingia katika umumat za dalili au yawezekana mambo hayo yakaingia katika qiyas, basi as-sunna at-tarkiya inatangulizwa juu ya umum, inatangulizwa juu ya qiyas. Dawa hii imepata kabuli kwa kiasi kikubwa sana, na pamoja na Ustadh Sheikh As-Suyuti aliyozungumza yaashiria baadhi ya mapungufu kwenu, lakini bado kabuli ni kubwa, na nyuso hizi ni dalili kwamba kabuli ni kubwa. Naweza tu kutofautisha baina ya miji hii na miji yetu, kuna tofauti kubwa na sababu ziko nyingi. Background za nchi zenu hizi, uzungu ni mwingi, magharibi ni mwingi, na wakati mwingine taathira hiyo inaweza pelekea dharau, kwa sababu wa mirengo hii ya kimagharibi ina dharau sana. Ule upagani pagani unakuwa umo, vumbi vumbi la upagani, kudharau mambo ya dini. Kwa hiyo na vitu vingine, sababu nyingine zaweza tokea hiyo ukilinganisha na kwetu, kwa maana wanajua hata mashekhe wa huku, ukija kule katika baadhi ya miji unashangaa hao wote masalafi hawa, kwa sababu hizo nyingine ambazo zafahamika. Kwa hiyo pamoja na yote, hii kabuli ni kubwa sana. Sasa mimi katika ziara yangu hii nimezungumza sana kuhusiana na madhhabu salaf, na kwa kuwa wengi mwasikiliza, naona kama ndo maana nitarudia, ila mimi sasa nataka nizungumze baadhi ya alqawaid, baadhi ya kanuni wanaozitaja ahlul ilmi ambazo salafi atakiwa azizingatie sana. Sheikh Ubaid Al-Jabiri rahimahullahu ta'ala katika risala yake Imdadu Salafi, ndani yake ametaja qawaid na usul za manhaji salafi. Na wanawazuoni hawa wanapoandika vitu kama hivi hawamaanishi kwamba ndio amefanya istiab kwamba hizi labda ndio zote, lakini ana yatazama yale mazingira na baadhi ya mambo. Sheikh utaona ametaja qawaidi nne. Alqaidatu alula ni jambo la al-intisab au al-intisab ila manhaj salaf au ila salafiyya, akatoa maelezo, lakini pia akataja katika alqawaid alhubbu lillah walbughd lillah, na pia akataja arrad ala almukhalif. Qaida ya tatu au katika hizo qawaid nne ametaja arrad ala almukhalif.
Kuna kaida ya tano pia ameitaja Sheikh rahimahullahu ta'ala, nayo inayosema yu'rafu ar-rijal bilhaq wala yu'rafu al-haq birrijal. Maulama kama hawa wanapoima zungumza na watu wakataja baadhi ya hizi qawaid, kuna mambo wameyalahidh kwa watu. Nami kwa yale ambayo nayaona katika miji hii na pia ninayoyasikia, nadhani yako mambo tunapaswa kukumbushana. Da'wa salafia ni da'wa ambayo yajipambanua na da'wa nyingine, iko tofauti na da'wa ya tablighi, mfano da'wa ya Ikhwanul Muslimun, da'wa ya Hizbu Tahariri, da'wa ya Jama'atul Jihadi wa Takfiri na da'wa nyingine, da'wa ya masufi na wengineo. Hivyo yampasa kila salafi afahamu baadhi ya misingi inaweza au inayotofautisha da'wa yetu na da'wa nyingine za watu wa batil. Na wakati mwingine hii misingi yaweza tofautiana kulingana na wakati na sehemu, na hayo ukirejea vitabu vya wanaozuoni utayaona. Wengine wanataja mambo 10, ukisoma kwingine mambo 14, kwingine kadha. Ni yule mwanachuoni kulingana na hali anayoiona au unazama, kuna mambo anayaandika ili kila ambaye anajinasibisha au anafuata madhhabu salaf atakiwa aijue misingi hiyo ili aweze kutofautiana na wale ambao yawezekana wanadai kwamba ni katika as-salafiyin au wanafuata madhhabu salafi au wanashika at-tariqa as-salafia na hali ya kuwa hakika haiko hivyo. Katika mambo ambayo mimi leo nitayazungumza hapa, da'wa salafia iko mbali na uhizbia. Uhizbia ni mada pana sana na ishazungumzwa pia, lakini kwa ufupi maana yake ni kuweka alwala walbara kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa isiyokuwa haki. Imma watu wakapendana, wakanusuriana, wakateteana kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa asiyekuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa isiyokuwa dini ya Uislamu, kwa isiyokuwa haki. Kwa inawezekana kabisa ikawa ni mtu Watu wakapendana, wakasaidiana, wakanusuriana, wakatambuana kupitia mtu huyo, na wakafanyiana au wakamfanyia uadui asiyekuwa wao, wakaacha kumsaidia asiyekuwa wao kwa sababu tu ya huyo mtu. Au yawezekana ikawa ni taasisi, watu wakapendana wakanusuriana kwa sababu ya hiyo taasisi, na wakawa tayari kutengana, kutokunusuriana, kufanyiana uadui kwa sababu tu ya taasisi. Yawezekana ikawa ni maneno, yawezekana ikawa ni maneno, maneno hayo ameyazungumza mtu fulani au ameyaeka maneno hayo, watu wakapendana kwa maneno hayo, wakachukiana kwa maneno hayo. Inawezekana ikawa ni itikadi, inawezekana ikawa ni mawqif, yawezekana pia ikawa ni nchi, watu wakapendana kwa sababu ya nchi, wakanusuriana kwa sababu ya nchi, wakachukiana kwa sababu ya nchi. Inawezekana kabisa ikawa ni ukabila, watu wakachukiana kwa sababu ya ukabila, wakapendana kwa sababu ya ukabila, wakanusuriana kwa sababu ya ukabila, kwa vile hili ni kabila langu, mtu akampa nusura, akamsaidia ambaye si kabila lake, akamfanyia uadui asimsaidie. Kwa ujumla, msingi wa alwala walbara ikawa sio dini. Huo ndio uhizbia kwa ufupi. Al-Imamu Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala ana maneno mengi sana akilizungumza jambo hili kuhusiana na suala hili la uhizbia, na maneno mengi mazuri, na yamekusanywa na baadhi ya mashaikh katika risala maalum, maneno tu ya Ibn Taymiyyah akizungumzia uhizbia. Anasema al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi, walaysa li ahadin, haifai au haiwi au sisawa kwa yoyote, an yansiba shakhsan, amfanye, amsimamishe, amweke mtu, yad'u ila tariqatin, mtu huyo analingania kwenye njia, wayuwali wayuadi alaiha, mtu huyo akawa anafanya alwala, kwa maana anapenda, ananusuru, anatetea, wayuadi, na afanya uadui, alaiha, juu ya hiyo tariqa ambayo kuna mtu yupo, ghaira nabii sallallahu alayhi wasallam, asiyekuwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yansib au wayansib ay wala yansib lahum kalaman, na pia asiwekee wao maneno, yuwali wa yuadi alayhi, ikawa kwa maneno hayo anapenda na anafanya uadui, ghaira kalami Allahi wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama ajma'at alayhi al-umma, yale maneno ambayo wamekubaliana umma. Kipengele hichi baadhi ahli ilmi wanataja hata mambo ya furu', ukitoa jambo ambalo hawajakubaliana umma, kwa maana jambo hilo lina ikhtilafu baina ahli ilmi, wewe ukashika msimamo huu, mwingine akashika msimamo ule, kwa sababu ni jambo ambalo ma ajma'at alayhi al-umma, sawa, lakini ukafanya alwala, ukapenda na ukachukia kwa sababu ya jambo la khilafu, Jambo hili ni jambo la khilafu, khilafu kama za mwezi mwandamo na mambo mengine yanayofahamika ambayo khilafu yake ni qawi, ukawa wewe wapenda na kuchukia. Yani kwa jambo hilo wampenda mtu kwa sababu yuko katika msimamo wako, masala khilafia, na kwa jambo hilo wamfanyia uadui na kumchukia mwingine, pia ni uhizbia. Pia ni uhizbia. Ukishika msimamo wako sawa, lakini usifanye alwala walbara kwa masala khilafia, ni uhizbia pia. Kipengele hichi tu nilikuwa nakiweka sawa. Kwa nini amesema Ibn Taymiyyah wama ajma'at alayhi al-umma bal hadha min fi'li ahli al-bid'i? Anasema Ibn Taymiyyah haya ni matendo au ni kitendo cha watu wa bid'ah, alladhina ambao yansibuna lahum shakhsan, wanaweza kuwekea mtu au kalaman au maneno, yufarriquna baina al-umma, maneno hayo au watu hao wakawa wanafarikisha kati ya umma, yuwaluna bihi ala dhalika al-kalam au tilka an-nisba wa yuadun, ikawa kazi yao wao wanawapenda watu, wanawasaidia watu, hao ni wenzao kwa maneno hayo, au tilka nisba, au kule kujinasibisha kwamba bwana huyu ni Qadiria mwenzetu, huyu ni Shadhilia mwenzetu, huyu ni Nakshabandia mwenzetu, huyu ni Alawia mwenzetu, huyu ni Badawia mwenzetu, huyu ni kadha, huyu ni kadha. Ikawa watu wapendana kwa sababu ya tilka nisba au hayo maneno, wayuaduna, wanafanyia na uadui. Maneno kama haya katika Majmuu al-Fatawa ya Ibn Taymiyyah yamejaa sana. Mwingine aliwazungumza walimu wanapozozana, au walimu wakawa na tabia ya kuwagawa wanafunzi, akawajengea misimamo, kijana akawa ametaasabu na shekhe na mwalimu kwa haki na batil. Mwalimu wake akikosolewa kwa dalili anamchukia aliyomkosoa, akafanya alwala walbaraa umewekwa kwa mwalimu wake, sio kwa haki, na uhizbia, au kwa taasisi ni uhizbia, au kwa kabila ni uhizbia, au kwa maeneo. Na watu ukitaja maeneo ya kwao tu wakasikirika, mbona kataja nyumbani, kwa nini ataje kule? Na matatizo wewe, na matatizo. Au kwa nini kataja kabila letu? Na matatizo wewe. Kama limetajwa kwa haki, mmekosolewa kwa haki, mfano au watu wa miji hiyo au watu fulani wamekosolewa kwa haki, ustaasab na watu wala kabila wala miji wala rangi wala kadha, huo ni uhisbia. Kwa nini nimeanza na kipengele hichi? Kwa sababu bwana, sasa hivi hili ndio jambo la watatiza vijana wengi sana. Bwana yule hisbi, tuna kazi ya kutukanana tu, watu kusemana, sote sisi hatuoni tofauti. Kwa hisbi ni mtu ambaye ameweka alwala wake walbara, kupenda kwake, kusaidia kwake, kuchukia, kufanya uadui, kuacha kumsaidia mtu, kumtenga, ni kwa sababu ya isiyokuwa haki. Huo ni uhizbia. Kwa hiyo kuna uhizbia sasa wa utaasisi, kuna uhizbia wa markazi. Kuna watu ikikosolewa markazi fulani kwa haki, au shekhe wa markazi fulani au markazi ile ina mikhalafa 1 2 3 kwa dalili, Achukia na amchukia alokosoa kwa haki. Hizbi, anta hizbi. Shekhe kakosolewa kwa dalili, kwa hoja, unachukia, anta hizbi, wewe ni hizbi, mwanachama wa shekhe lako. Sasa sisi katika kulingania kwetu na dawa hii tutawatahadharisha watu na uhizbia. Kuna watu mnafahamu kabisa kwa miaka mingi wamelingania katika mrengo dhahiri yake ni sunna, kaja katika miji mbalimbali, Sheikh ametangulia kutaja kama hawa Ansari Sunna katika miji hii, na wala shida sio Ansari Sunna. Juzi niliyasoma maneno ya Sheikh Rabii, kitabu sikuja nacho leo, Jamaatun Wahida, akimjibu Abdurrahman Abdul Khaliq hiwar, wakati anakosoa kuwakosoa as-salafiyin kwa dhulman, kwamba hawataki kazi ya jamaa, yani watu kufanya kazi kwa pamoja. Kwa tunaupinga ule uhizbia, kuna watu wanafasiri hivyo. Akamstaajabu sana, akamwambia Sheikh Rabi, akawa anasema mimi sijamuona alim yoyote wala salafi yoyote aliharamisha wala kubidiisha watu kufanya kazi kwa pamoja, ikiwa upamoja huo na umoja huo upo katika misingi ya kisheria. Akampa mifano jamia mbalimbali, jamiati mbalimbali, ndani yake kuna idara mbalimbali. Akamwambia kuna jamiati mbalimbali Pakistani, Bangladeshi, Afghanistani, jumuiyati ambazo zimesimama katika manhaji salaf, ni jumuiya lakini zipo katika manhaji salaf. Mpaka akafikia kutaja, akamwambia Sudani wa Misri kuna Ansari Sunna. Zungumza kwenye kitabu wazi, hata zile jazba za baadhi ya watu, sijui taasisi na kadha, wengine waona taasisi hazifai moja kwa moja, na wale waanzisha taasisi tu wamekuwa hizbi. Sio sawa, maneno wanaochuoni hayako hivyo. Na kama kuna mtu aliharamisha taasisi moja kwa moja, alikhalif maulama wa ahli sunna. Sheikh Rabi amemnakish Abdurrahman Abdul Khaliq miaka mingi toka Ansari Sunna ya Sudani na Misri hazijaingia katika mukhalafa. Kwa kana muonyesha kwamba kule kuna Ansari Sunna Misri na Sudani, wakati huu Ansari Sunna hizo chini yake au kwa maana wanaozisimamia ni maulama wa kisalafi wa ahli sunna wal jamaa. Kwa narudi kwamba tulipotaja Ansari Sunna, msingi si neno wa mzozo, ni manhaji ya kuendesha, ya kusimamia hizi jumuiya au hizi taasisi, msingi wake na manhaji yake imekhalifu au inakwenda kinyume kama sio 100% katika baadhi ya mambo na misingi ya ahli sunna wal jamaa. Na hapo zinakuwa ni taasisi au inakuwa ni jumuiyati au ni jamaa za kihizbia, kwa sababu zimekhalifu njia na madhhabu salaf. Katika hili sasa, katika misingi au msingi mwingine ambao nitauunganisha hapa ni munabadhatu ahli albid'i wal ahwa, ni kukaa mbali, kuweka mbali, kuwatenga, kuto kushirikiana na watu wa bid'a na watu wa hawa na alhizbiyin. Huu ni msingi muhimu sana, ni msingi umeandikiwa vitabu. Kila siku huwa nikiongea simalizi, yani nikiamua kunukuu kila siku. Vanga sikumaliza mada hii, jana sikumaliza kule Msambweni, hivyo hivyo. Sasa nasema sema tu kidogo kidogo, haya maneno sitaki kuyasoma, yako mengi, lakini mashaikh washazungumza sana na yeye anazungumza, na vitabu vipo, mtakiwa kuvinunua, vyauzwa, maeleza masala haya. Lakini pia yahitajia daura mbalimbali watu kusomeshwa baadhi ya mambo. Hapo tunagusiana tu, lakini kukaa mbali na watu wa bid'a na watu wa hawa na hizbiyin katika msingi wa ahli sunna. Sasa kwenye msingi huu anaweza kukutanishwa mtu ambaye anasema yeye ni salafi, lakini wale anosuhubiana nao, anotaamal nao, anoshirikiana nao, tukiwatazama ni watu hawapo katika aljadda, tukiwatazama hawapo katika njia ya sawa. Ananasihiwa, anapewa nasaha kwa sababu dhahiri yake anajinasibisha na madhhabu salafi. Mbona unashirikiana na hawa? Na hawa ni moja, mbili, tatu. Anaponasihiwa na ujumbe umemfikia na akaendelea, basi ahlul ilm wanasema mtu huyo anakutanishwa na hao, yulhaqu bihim. Kwa ndo hapo sasa inawezekana shekhe wako unamuona ni salafi dhahiri yake, lakini ambua hizbi, sababu shekhe wako bwana wenzie anotaamal nao, mara akienda Nairobi yuko na hawa, mara akienda Tanzania yuko na wale, mara akienda Radio Imani, mara akaingia hapa, mara yuko na kina Mohamed Bachu, mara yuko na wale, mara yupo kwenye vyama vya siasa, mara hivi, mara kura, mara ilikwenda, ndo hao hao bwana. Kwa unalia kwa sababu wampenda shehe yule, akiongea bwana mimi nampenda, walia sasa, naanza kulalama sasa. Hujaelewa misingi ya ahli sunna wal jamaa. Na mambo haya kwenye vitabu ni mingi na nyinyi mwajua, na jambo hili lilikuwa liko wazi inda salaf. Kwa katika misingi yetu ni kukaa mbali na hawa, na kutokamana na hilo kunazalika jambo jingine muhimu kabisa hapa, inaitwa at-tamayuz, na kinyume chake ni at-tamyi'. Da'wa yetu katika misingi yake ni at-tamayuz, na walofanikiwa wote, tizama kina al-Imamu Ahmad, wamekutana na mihna ya hali ya juu. Abdurrahman au Abu Abdurrahman al-Adhrami wamekutana na mihna ya hali ya juu katika bid'a ya khalqi al-Quran. Kilichowafanya wadhihiri na adhihiri al-Imamu Ahmad kwa kiasi kikubwa ni at-tamayuz. Mpaka amefungwa yeye na mwenzie, anatolewa Baghdad, wamefungwa pingu watu wawili, wanapelekwa Raqqa, katika miji ya Damascus kwa Al-Ma'mun. Wanatolewa Baghdad watu wawili, yeye na mmoja katika maimamu. Jana nilimtaja kule, kuna mtu anaambia za jana, zatokea jana, anaambia zatokea jana nani kule, anitajia yule. Kufika njiani mwenzie akafa, akafunguliwa kwenye pingu, yeye ndo alomswalia peke yake na akamzika peke yake. Tamayuz ya hali ya juu kwa sababu ya sunna.
Hawakufanya mujamala maulama. Al-Imam Al-Barbahari tumezungumza pia jana, mnajua kabisa uadui aliofanywa. Mkisoma kitabu chake mnakiona kina maneno mpaka baada ya elimu wengine wayatilia taaliq. Alikuwa ni shadid kwa watu wa bid'a, tena kwenye wakati wa ghurba. Ghurba yake ni kubwa kuliko nyie mnaoishi nayo humu. Jana tumetaja mwana wa chuoni aliyechunwa ngozi yake kuanzia kichwani hapa, Yahudi anamchuna kwa sababu Ashia al-Batiniya al-Ubaidiyya wameamrisha lazima auawe kwa Yahudi sababu ya sunna. Al-Imam Dhahabi anaelezea huku, anasema wakati anachunwa, anasema kana dhalika fil kitabi mastura. Al-Imam Ad-Daraqutni anaelezea kisa hii huku analia. Watu walithibiti, walijipambanua, hawakufanya mujamala kwa sababu ya haki. Myahudi alikuwa akimchuna, alipofika kwenye uso ngozi hajanao bwana aichuna. Myahudi bwana pia roho ya imani ikamwingia, kwa sababu shamrishwa amuue, lakini kwa kumchuna. Akachukua kisu akatazama huku na huku, akaona bora mimi nimalize na kisu, akakitia kwenye moyo. Tamayuz ya ahlul ilmi ya maulama qadiman wa hadithan ni ya hali ya juu kwa sababu ya haki. Mfano wa karibu ni Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa ushahidi wa Sheikh Rabi anasema toka zama za Abdurrazzaq As-San'ani ambaye ni Al-Yamani, toka wakati huo mpaka wakati wa Sheikh Muqbil hakuna mtu alofanikiwa katika manhaji salaf na manhaji ahli sunna kama Sheikh Muqbil. Kutoka Abdurrazzaq As-San'ani mpaka wakati wa Sheikh Muqbil hakuna alofanikiwa kwa kiwango cha Sheikh Muqbil. Lakini aliulizwa sababu akasema atamayus. Alipofika kule Damaji kwao alianza kusomesha tu chini ya mti, kutafuta misikiti ya watu. Salafi karudi atafuta misikiti ya mahizbi, hangaika ingia kule, shida roho, mtu ana roho dhaifu, wajua nitaanzaje, wajua maisha hapa mjini, nahangaika. Alianza chini ya mti akasomesha watu, ukaja msikiti wa tope, mpaka mwisho anasema ulimwengu ukaniangukia. Tamayuz kitu muhimu sana katika dawa, na yahitaji roho kidogo ujikaze. Ukiwa dhaifu tu wa kupenda pesa na vyakula nini na meza meza haitebo kualikwa, karibu. Ndio hiyo watu wengi wamekwenda na maji. Leo wale kina Nurdin Kishki waliokuwa ambwa ni watu wa sunna, na akasema mwamkumbuka, alisema mimi ni salafi al-athari, ana sauti yake. Leo kwenye shughuli zao mpaka kina Mziwanda wanakuja kuishilia mbali. Au hamuoni wanaozesha vijana wao, utaona Mziwanda asema, Walidi naye asema, watu masufi kabisa watetea bid'a, nao waalikwa na kina Sheikh Abdul Qadir. Akija huku Sheikh Abdul Qadir ashuka kwa watu Mombasa, waambua nao eti masalafi. Hakuna tamayuz. Hili jambo muhimu sana, ndio sasa wakoroga vijana wengi. Kina Abu Qatada hao mara wapo State House, wako wapi, mara hivi, mara wako na wale, wako na wale, basi watu wanakwenda tu, hamna tamayuzi. Na jambo hili faida yake tumesema ni dhuhur, ni kudhihiri kwa dawa, ni kudhihiri kupata Tamkini, lakini hasara yake watu wakenda upande wa pili wa tamyii. Sheikh Ubaid al-Jabiri ana kitabu kinaitwa Jinayatu Tamyii, jinai, mkosa la jinai tamyii, na hasara yake maana yake ni kuanguka ile madhahir ya sunna kwenye mujtama. Mbona yule hivi, mbona yule yuko na wale, nyie ndo mna tabu. Ujue ndo mambo yaharibika hayo, ndo mambo yaharibika. Kwa hiyo kipengele cha ngapi nishataja? Tupo katika at-tamayuz, na at-tamayuz inakuja kwenye kipengele cha 4, maana hiyo itakuwa ni cha 4. Dawa yetu iko mbali na at-tamyiz, taingia ambao ni dhidi ya at-tamayuz. Kwa hiyo at-tamyiz inawezekana kabisa ikawa kivitendo, mara waketi na watu huku na wakija ndio bwana msikie pale vijana, unajua vijana wangu wanataka tutaonana hoteli mjini, lakini mahizbi uko nao. Au una maneno ambayo yanapelekea kumezwa mezwa na kuingizwa ingizwa, kama vile watu hawana nasabu watakaowanasibisha, una maneno ya kutaka kuwanasibisha au kuwasifu sifu, tamia. Haya ni mambo kwa hakika sasa hivi ndio yanayobisha watu wengi. Kwa kuna mtu asikia bana sote kitu kimoja tu bana, au kuna tofauti gani? Yaani tofauti hiyo ndio huzioni, huzioni kwa tofauti.